Good morning. So, it's Monday. Happy Monday. Happy week ahead. I wish you a blessed week ahead. So, wiki hii nakimbiza. Nakimbiza. Niko holidays, nakimbiza. Yaani wiki hii ni asubuhi kwa jioni. Double double. So, kaa mkao wa kula. So, leo tuko na hadithi yetu tena ya Insecure Man. Mwanaume asiyejiamini. Sasa hichi kisa hiki kilitokea mwaka 2018, 18, 17, kwa rafiki yangu anaitwa Luka. Nikikumbuka nacheka tu jamani, Luka. Hapana, sio wanaume. Mungu awasamehe kwa kweli. Basi kisa kimetokea hapa Bongo, Dar es Salaam. Na Luka ananihadisia. Anambia MONEYSTARS, acha tu. Nimeangukia pua. Kaambia nini tena? Anambia huwezi amini, kuna dada nilimuona Facebook. Kaambia he? Nikampenda bwana. Nikamslide DM nini, kawa nawasiliana naye na chat chat naye, kaambia basi nipe namba yako. Yaani ukiona picha zake ni mzuri, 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 mzuri. Kaambia Basi tukawa tunawasiliana kwa muda mrefu kama miezi 6 kwenye Facebook, najaribu kutosa her, jamani give me your number, give me your number. Finally akakubali, tukawa tunawasiliana. Tumewasiliana like 2 months tangu tulivyokuwa tunawasiliana Facebook. Basi nikamwambia nitumie picha, na nitumia zile picha za Facebook, nasema mwanamke hapa ndo nimempata. Mwanamke ndo nimempata, ni mrembo, nakwambia MONEYSTARS. Ana kishape chake fulani hivi kibantu-ish, yani kizuri nakwambia, ana vipsi hipsi fulani hivi na vioo fulani. Naambia Ehe, yukoje tena? Anakuhadisia, anakwambia mweupe mweupe hivi, maji ya kunde fulani hivi, yani si brown skin lakini yani maji ya kunde, sio mweupe sio mweusi, maji ya kunde fulani. Mshakutana na dada maji ya kunde fulani hivyo nzuri nzuri. Kaambia nakusikiliza bosi wangu, rangi ya chungwa. Basi sasa ukiongea naye kwenye simu nakwambia ana sauti nzuri. Mungu wangu, MONEYSTARS ana sauti nzuri, hakuna mfano. Yaani sauti ya kubembeleza mtoto eh? Nikasema hapa hapa naoa. Nikamwambia ehe, mwezi wa kwanza huo unasikilizishwa sauti tu na picha. Lakini sasa ikaa kila nikimpigia WhatsApp calls anasema yeye WhatsApp hana. Kwa hiyo nikamwambia mko mnawasiliana Facebook na kuna SMS ya kawaida. Nikamwambia Yaani hana WhatsApp na ukiangalia namba yake huioni WhatsApp. Yes, sioni. Nikamwambia okay. Kwa 2017 WhatsApp zilikuwepo. Sisi wenyewe tulikuwa tunatumia sana WhatsApp. Sasa sijajua huku Bongo kama zilikuwepo, lakini unfortunately yeye WhatsApp alikuwa anasema hataki kutumia WhatsApp. Yaani hataki, yani yeye social media yake ni Facebook tu. Nikamwambia okay. Kwa hiyo mkaa hamjaonana mwezi mzima. Kama tulikuwa tunawasiliana asubuhi, mchana, jioni, lakini bwana MONEYSTARS dada alikuwa na sauti. Unajua sauti ya kutoa nyoka pangoni? Ha. Hiyo za asubuhi. Unaamka mwenyewe. Mara akuimbie, nikamwambia pata penzi la Kizanzibar. Hamna bwana. Tanganyika tu hapa hapa. Nikamwambia ehe. Mara akuimbie, mara sijui kufanya nini akubembeleze, mara sijui kufanya nini. Nakwambia nikachanganyikiwa. Tuonane tuonane, akana nipaisha, nimesafiri niko Moshi, nimesafiri niko Mwanza, nimesafiri niko Arusha. Kikazi, kikazi, kikazi. Finally mwezi wa pili kaja kuonana. Tuonane tuonane, kama mmembana kabisa tuonane bwana, mimi nataka kukuona. Wakati mwingine alikuwa ana insist nimfuate, nimwambia namfuata, yani anakuwa ana disappear. Akasema kwani Luka, wewe hizo signs zote huoni kwamba tayari hapo hamna mtu? Sasa sikiliza sasa MONEYSTARS, wewe tulia. Basi finally nikabanabana mwezi wa pili, tuonane tuonane. Sawa, tukaja tukakutana pale Dar Free Market. Dar Free Market, hey, alikuwa kwenye gari. Nadhani ilikuwa kama ni Prado, zile Prado za zamani, sio hizi za V8, zile za zamani, kabla V8 hazijaingia. Na mimi nilikuwa kwenye Prado yangu hii ya V8. Basi nilikuwa nimemwomba rafiki yangu anisindikize, nimetoka ofisini mara moja. Alafu yeye nadhani ilikuwa ni weekend, lakini mimi bado nilikuwa ofisini. Nikamwambia, unajua huyu dada nimemfukuzia muda mrefu eh. Tunapendana nini na nini, lakini sijawahi kumuona, nataka nikamuone ana sauti. Basi nikawa nimempigia na rafiki yangu akamsikia, dada ana sauti nzuri huyo, dada ana sauti nzuri huyo. Huyu huyu usiachie.
Huyu yuko maanaye. He? Haya, wakaenda pale Da Free Market. Wakiwa kwenye parking, Luka akampigia yule dada. Vipi mrembo, uko wapi? Niko hapa. Wapi? Kwenye parking. Sasa wakaa, yani coincidence, wamepaki, yani kama huyu apaki hapa, liwe gari moja pembeni, alafu ndo gari ya huyo binti. Basi yule Luka anamwambia, mbona sikuoni? Mbona sikuoni? Akaambia mimi hapa gari yangu fulani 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 fulani. Basi akaambia ngoja ngoja nakuja. Akaa anamwangalia ile kidesign. Gari yako namba gani? Akaiangalia, akamuona yule dada kwenye gari. Mbona sikuoni? Hebu fungua vioo. Mama, kufungua vioo. Akiwa wanaume mnadanganyika na vitu vingi sana. Ah, kina dada tumekuwa mafia. Anakwambia MONEYSTARS, dada ana sura mbaya. Hey, nilishtuka. Nikapiga tena simu. Halo, wewe ndo gari yako kabisa, sauti ndo ya kwake. Nikarudi kwenye gari, kwa nimeshuka sasa nikamtafute. Nikarudi kwenye gari nikamwambia, ah, rafiki yangu. Akamwambia ngoja ngoja sasa nimekuona na ngoja nakupigia. Anambia rafiki yake, I say, yule dada nilikuwa naongea naye, mbona sauti sio tofauti na picha alizokuwa anazipost huko Facebook, mbona ziko tofauti? Vipi? Akamwambia nimeenda kumwangalia ile gari pale. Yule dada sio mwenyewe. Yaani ana sura mbaya, amenikata steam, sina hamu. Una hamu vipi bwana? Rafiki yake amwambia ngoja sasa tunapiga simu twende paka pale na gari. Basi kaambia wewe jifanye wewe, yaani wewe unaendesha gari, wewe ndo muhusika, mimi Lucas ndo sio. Jifanye unachukua simu na kasti ya nyuma, najificha. Basi rafiki yake Luka akachukua simu akaenda paka kwenye gari pale, akapiga. Gari yako ndo hii? Eh. Mbona shuka basi kwenye gari nikuone. Basi kafungua kioo kushuka, mama mama, dada ni portable kimbaumbao. Dada ana sura mbaya. Yule kaka rafiki yake, he, jamani, mashallah, mtoto mzuri huyo. Anamuuliza uko wapi? Kumbe kapaki nyuma ya gari yake, anamuona ile anavyoshuka anavyokuja. Yule rafiki yake kawasha gari, kaondoka, kazima na simu. Wakaenda kuchekea Oysterbay. Kina dada hao sio watu wazuri. Sasa mtu anachukua mapicha yasiyo ya kwake, ananirushia, anasema mimi ndo mimi. Jamani, kile kituko gani kile jamani, eh? Basi rafiki yake anacheka, yani wewe rafiki yangu wewe, mtoto wa mjini lakini bado umedanganyika kitu kidogo tu. Kwani wewe hakukutumia picha zako? Picha ananitumia kwenye Facebook na kwenye email. Anasema yeye hana WhatsApp. Sasa wewe umesubiria mwezi mzima na mwezi wa pili unaingia hata kuonana naye. Ambia mimi sauti bwana, mimi sauti nilikufa. Akaambia basi mpende sauti kuliko haya masinema mlilokutana nayo leo. Anakwambia dada watu hata sio mzuri, sio vile alivyokuwa amenitumia mapicha. Mimi kwa nishachizika na sauti na ile shape nikaa nimedata kabisa, sema mtoto huyu atumalizi miezi miwili namuoa namweka ndani. Sasa kutaka kukutana na mapicha masinema. MONEYSTARS, nyinyi wanawake mko vipi? Mambo gani mnatufanyia? Mtatuua na pressure. Mimi nakwambia mbavu sina jamani. Eti ushakutana na mtu ameweka utu soa kwake, yani amevaa utu wa mtu mwingine, picha za mtu mwingine, lakini Mungu kambariki na kitu kingine kabisa, labda sauti au, lakini appearance hayuko sio mwenyewe, anakuwa insecure enough, yani kutokujiamini mpaka unaweka picha za mtu mwingine. Msichana unaweka picha za mtu kumuimpress mwanamume, wakati Mungu yeye amekupa gifted voice ambao mwanamume amependa, amefurahia, amechizika. Na huyu Luka mimi nikamsema, nikaambia sasa wewe kama ulivutika na sauti, kwa nini ulikuwa insecure, haukuwa secured enough kwenda kumface na kuongea naye na kumwambia kwa nini umedanganya na picha, kwa nini hujiamini? Yani kuna namna nyingi za kwa nini umekimbia? Yani sio vizuri, dada watu watakuwa wamejisikia vibaya, eh? Hamna bwana, MONEYSTARS bwana, mimi nikikimbia nikaona tu mzigo tu nabebeshana nao. Haya, mpenzi msikilizaji, ushakutana na kituko kama hichi? Toa comment hapa chini tuambie ilikuwaje. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Tuonane tena saa 4, saa 8 mchana. Usisahau kusubscribe.